Na wewe mwenyewe utapotoka na unawaza ungali sambamba na neno la Mungu, kumbe ulishaenda kinyume. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ndiyo maana tunapaswa kumwambia Roho Mtakatifu atuongoze, atueleweshe, atuhekimishe. Ndiyo maana ukiangalia Sulemani aliona kuongoza watu, nitakuja kufanya vurugu, niangalie tu kama nimeamuka vibaya, kama nimeamuka na furaha za kupita, niambie watu hivi hivi, kumbe ni santima zangu tu, ni muongozo tu wa mwili wangu wa zile furaha, nisije nikapotosha watu wa Mungu. Akasema pamoja na utaalamu ambao ninao, pamoja na usomi wake, acha nimwambie Mungu ajuaye kutupatia fahamu nzuri na hekima, anipatie hizi hekima ili niliongoze taifa lake vizuri. Watumishi wa Mungu, tumwambie Mungu atupatie hekima kama vile Sulemani, maana kuongoza watu sio kazi rahisi. Ndio maana ati wataulizwa hawa ambao wamepotosha wengine, wataulizwa. Hii ndio ilikuwa inasababisha mimi nasema Mungu, mimi kukutumikia afadhali nikasambe kwa kichwa changu mimi mwenyewe. Lakini ati wataulizwa, kondoo zenu mulizipeleka wapi? Watatoa hesabu, watatoa idadi ya watu walioangamiza na kuangusha. Ikiwa kama utatoa hesabu ya maneno uliyoyasema, sasa wewe mchungaji ambaye ulitunga maneno ukawaangusha wengine, utatoa na wewe raporo ya wale watu. Maana ikiwa kama Mungu alikupatia kondoo zichunge, uzilinde, uzilishe, unafikiri kwamba neno la Mungu linasema kwamba na wale waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa kama utang'aa kwa ajili ya kuongoza wengine kutenda haki, sasa huyu mwenyewe alipotosha wengi naye unafikiri hataulizwa? Ataulizwa. Ataulizwa wale ambao aliwaangusha na kuwapotosha kwa uongo. Wataadhibishwa, wataadhibishwa, wataadhibiwa. Samahani, wataadhibiwa hawa ambao walifanyaje? Waliangusha na kupotosha watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba huyu mwanamke ikiwa kama anaweza kuona aibu akikatwa nywele zake, akinyolewa nywele zake, ajifunike. Ajifunike, kwa sababu mwanamke anafunikwa na nywele zake. Hizi nywele ndefu kwa mwanamke ni fahari kwake, ni fahari kwa mumewe. Yaani hizi nywele ambazo ni ndefu kwa huyu mwanamke ni kama vile kifuniko chake, ni kama vile mojawapo wa urembo wake, unampendeza, unampendezesha. Ndio maana ukisoma kwa neno la Mungu pale ambapo kwa neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 7, hatutapasoma, sura 7 mstari wa 37 mpaka 38 na kuendelea huko. Luka Mtakatifu 7 inasema na kutuonyesha mahali pale Yesu alijiwa na yule mwanamke, ati yule mwanamke akamkutana katika nyumba ya huyu Mfarisayo, akamkutana humo, ati huyu mwanamke alimpanguza Yesu miguu yake kupitia zile nywele zake. Neno linazungumza kwa ajili ya yule kahaba aliyesamehewa, ambaye alikuja akalia kwenye miguu ya Yesu, akampanguza Bwana Yesu, akatumia zile nywele zake ndefu kwa kumpanguza Yesu miguuni pake. Ile neno utalikutana hapo, nishalisema, sitalisoma ili tulitafsirie sana. Bwana Yesu atusaidie. Niliipana hiyo neno kwa sababu ya kuonyesha nywele ndefu kwa mwanamke ni vizuri, zinamrembesha na ni nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, na afunikwe. Bwana tusaidie sana. Hapa kuna watu ambao wanaruhusiwa kukata nywele na wasioruhusiwa vile. Lakini haijakataa katukatu kwamba hauwezi kukata nywele mwanamke, unaweza. Lakini kama utajisikia itakuletea aibu, baki hivyo. Ila Biblia imetuambia kwa kitabu cha Walawi kwamba huyu mwanamume naye ambaye ameruhusiwa sasa kukata nywele, aangalie style au mitindo ambayo italeta utukufu kwa Bwana kwa kukata ndevu zake au kukata kichwani mwake. Sorry. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia wale waganga ambao tumekwisha kuwasema hapo kwamba Biblia imetuambia tusiwaruhusu waganga waingie nyumbani kwetu, wala waaguzi, wala kuchanja chale. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli 4 sura 7. Acha tupasome. Danieli 7. Danieli 4 mstari wa 7.
Inasema, ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamuhadithia ile ndoto nikisema, Ee Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi na ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kutosha. Watu wote, wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati huyu mfalme alipata ndoto, akawaita waganga na wachawi, akawaambia kwamba alikuwa ameota ndoto, sasa akazisahau, akasahau zile njozi na tafsiri yake, akawaita waganga na wachawi. Hii habari tunaijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu alipoongea ikafika kipindi alizisahau, akawaambia kwamba wamwambie, taka wasitake, wamwambie, wamkumbushe. Wakaaguza, wakapitia katika njia zao za uchawi, walishindwa. Lakini Danieli ndiye alikuja kuziweka wazi. Hapo unaona kwamba hata kama waganga wachawi huwa wanajaribu kufanya mambo yao kwa uganga wao, kwa ujuzi wao, kwa akili zao, kwa nguvu za kishetani, lakini yuko Mungu ambaye yuko juu ya huo uganga wao na ushirikina na uchawi wao. Bwana Yesu abarikiwe na Bwana atukuzwe, kwa sababu yeye ndiye aliye juu ya shetani na mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia hawa waganga ambao Marko sura 5 mstari wake wa 24 mpaka 27 inasema namna yule mgonjwa aliyekuwa yule mwanamke aliyegonjwa akavuja damu miaka kadhaa 12, alafu neno la Mungu linasema alimaliza pesa zake na mali yake yote kwa waganga, lakini hakupona, hakupokea uponyaji. Lakini alipokutanana na Yesu akamgusa kwenye pindo la vazi la Yesu akapata kupona. Hapa unajua kwamba nguvu za waganga zina mwisho, nguvu za washirikina na wachawi zina limite, zina mwisho, lakini nguvu za huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hazina mwisho. Mpokee Yesu ili aweze kukuokoa. Mpokee Yesu ili aweze kukuponya. Mpokee Yesu ili kwamba aweze kuwa suluhisho la mahitaji yako. Bwana tusaidie sana. Tunasoma neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu sura 3 mstari wake wa 27 hadi 36. Yohana Mtakatifu sura 3 mstari wa 27 hadi 36 inasema hivi: Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi napungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana tusaidie sana. Ukiyaamini maneno ya Mungu ambaye mwana wake ambaye ni Yesu Kristo alisema, ninaenda kwa Baba lakini nitawatumia Roho Mtakatifu. Neno linatuambia ya kwamba Mungu kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo, Baba alimpenda mwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiwa na mwana utakuwa na roho, utamtii Roho Mtakatifu. Kwa maana gani? Kwa maana nyingine, ukiwa na mwana, ukimwamini Yesu, utamwamini na Roho Mtakatifu na utamsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa maana umekwisha kuwa na Roho, umekwisha kuwa na mwana, tayari umekwisha kuwa na Baba. Na huyu ambaye Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu Baba amempatia Yesu Kristo vyote, utawala wote, vyote vyote katika mkono wa Yesu Kristo. Hasa huyu anayemwamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, huyu amekuwa na uzima tayari. Nao sio uzima mwingine tu, ni uzima wa milele. Alafu huyu asiyemwamini huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, huyo hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuokoe. Hili neno ni tamu, hili neno ni nzuri, ni nzuri, hakika ni nzuri. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba ati yeye aliye wa dunia, asili za dunia huwa anajigaagaa ndani, anatenda yaliyo ya dunia. Lakini aliyekwisha kumpokea mwana wa Mungu vilivyo na kuongozwa na Roho ambaye hana mpaka kwa kutumika. Maana kuna vyenyewe unaweza kuamini Mungu ana uwezo wa kutenda kinyume na vile ambavyo umeviamini na kuvizingatia. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Mungu hana limiti. Hana limiti. Roho Mtakatifu anaweza kukutumia na kukutumikisha vile ambavyo dini lako halikuamini, vile ambavyo dhehebu lako haliamini. Roho wa Mungu anaweza kukutumikisha navyo, kukuonyesha kwamba Roho wa Mungu hapimiwi, hawekewi mizani wala vipimo, anatumika sawasawa na jinsi anavyotaka. Amen. Yeye wa dunia huzishika asili za dunia, lakini mwenda mbingu hufanyaje? Hujishusha ili yeye apungue, Mungu ndiye ainuliwe. Mungu azidishwe, mwanadamu apungue. Yesu akajishusha ili ayatimize mapenzi ya Mungu. Akanyenyekea kama kondoo apelekwaye machinjoni. Mradi tu agano walilolipatana na Mungu kuja kuuokoa ulimwengu litimilike. Hata kama ulikuwa ni uchungu mkali, lakini akajinyenyekeza kama kondoo apelekwaye machinjoni. Sio kwamba alikuwa amekosa nguvu za kualika malaika waje wampiganie wamuokoe, lakini akatimiza, akajishusha kama kondoo apelekwaye machinjoni ili Mungu ainuliwe. Yeye akajipunguza, aseme yeye, mimi nipungue, Mungu azidi kufanya mapenzi yake. Mwana wa Mungu, hili neno likusaidie, litusaidie kumpenda mwana wa Mungu. Tusimwache mwana wa Mungu, tusiache Roho Mtakatifu, tusimwekee Roho Mtakatifu limite kwamba hapo naweza, hapa usiwezi.
ili watu wasinione kama nimechanganyikiwa. Ati kwamba sababu Mungu kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho wa Mungu hapimiwi. Usimwekee vigezo kwamba hapa hawezi, hapa ni madini yanaweza. Hapana. Bwana tusaidie sana. Ukiwa na mwana una uzima. Usipokuwa na mwana basi wewe ghadhabu ya Mungu inakukalia kichwani mwako, maishani mwako. Acha tumalizie kwa kusoma hili neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna ya wasio haki wamejitenga tangu matumboni mwa mama zao. Bwana tusaidie sana. Eske mtu anaweza kujitenga na Mungu eh? Tangu angaliki mtu anaweza kujitenga na haki na angaliki tumboni mwa mama yake? Zaburi sura 58 mstari wa 3 hadi 11. Neno la Mungu linasema likituambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea. Amen. Tunasikia vizuri sana hilo neno. Eti wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. 4 inasema sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi, ni fira kiziwi azibaye sikio lake. 5 Asiyeisikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. E Bwana, E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao. Bwana, uyavunje magego ya wanasimba, na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi. Wanaoamini waganga hao sasa. Akielekeza mishale yake